MFALME Zumaridi.
Apewe sifa mkombozi wetu. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake upendeleo, kwa siku njema ya leo, siku takatifu ambayo ni siku njema ambayo ya kwenda kusikiliza ujumbe kwa habari ya ibada ya Jumapili. Hivyo ninakuomba na ninakusihi, mwana wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, utulize ufahamu wako mbele za Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi, ili kile ambacho unakwenda kukisikiliza kupitia ibada ya Jumapili kikakujenge, maana ndiyo njia yako ya kupitia hii Jumapili upate kupokea kusudi la Mungu juu yako. Sema amina, watumishi wa Baba. Amen. Ibada ya Jumapili, watumishi wa Mungu, ni ibada moja kubwa sana. Mbingu yote itakuwa mahali hapa, watakatifu, malaika, makerubi, mafarasi watakuwa hapa. Kabineti yote ya mbinguni inateremka siku ya Jumapili kwa ajili ya tukio lile kutendeka hapa siku ya Jumapili, kuongezea miaka ya kuishi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Amen. Hivyo watumishi wa Baba, ninawaomba na kuwasihi utulize akili yako, usikize ujumbe kwa makini, wala usiweke mazoea wala kawaida. Tuitembea na miaka ya shetani. Sema amina, watumishi wa Baba. Amen. Tuitembea na miaka ya nani? Ya shetani. Shetani alituwekea miaka yake, ikitimia atatubeba atupeka chini. Miaka ya kimungu kama ameshaifuta. Sema amina, watumishi wa Mungu. Amen. Na yote tumeyagundua kwenye maombi. Baada ya kuombea hii wiki tumepiga maombi kwa ajili ya habari ya kuiombea hiyo kitu tu. Kwa tunafanya maombi ya kuombea ibada tu na kuvunja vifo vyote vya kishetani, ili kusudi hapo kuna ongezewa maisha sababu miaka, vifo vya kishetani vimeshavunjwa. Amen. Wiki nzima tuko na kazi ya kuvunja vifo vya kishetani, kwa tuna kazi ya kuiombea ibada ili wewe upokee, kwa sababu unaweza ukachukulia simple kawaida kitu kisitendeke kwako. Maana Mungu anaangalia roho yako ikoje mbele zake. Mungu anaitazama roho yako imesimamaje mbele za Mungu. Kwa bila kuombewa na kupandishwa mbele za Mungu, unaweza kukombea tu kupokea mkono, kupokea tu hivi, pokea pokea, lakini hakuna kitu chochote kisifanyike ndani yako. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hivyo nakuomba mtumishi wa Mungu, tulize akili yako mbele za Mungu. Hili agano ni agano refu, ni agano la mwisho kwenda kuwa na agano, kwa hiyo utatembea kwa muda mrefu. Kwa lazima yake Mungu aikate ile miaka ya shetani ambayo alikuwekea shetani. Kumbe shetani tukujua, kumbe shetani ana wanadamu, ile miaka ya Mungu aliifuta kwa wanadamu akatuwekea kwake. Kwa nakuomba kabisa mtumishi wa Mungu, sikiliza kwa makini. Mungu amesema, tuliza akili yako usikilize kile ambacho Mungu anakiongea kupitia watumishi wake. Hakuna mwanadamu anayependa kufa hapa. Hayupo anayependa, hata kama ni kwenda mbinguni utaogopa mno. Kiapa wewe kuna mauti lakini ya halali ya kwenda mbinguni. Utaogopa, baba nivunjie tu kati ya mbinguni. Utasema uvunjiwe wakati ni halali ya kwenda kwa baba. Utakuwa unasingizia kwamba sasa baba utajikuta sasa nani atatumika baba na karama yangu. Sio karama, unaogopa. Sema amina, watumishi wa Baba. Hivyo nakuomba utulize ufahamu mbele za Mungu. Tuliza akili kabisa. Kufikia mpaka hatua tukupa ujumbe kwamba uje. Kwa sababu ukifika Jumapili kabla hujapokea utangulizi au upokei. Kwa unavyokuja leo unatanguliziwa message ambayo Mungu amesema. Ile message inakupa hamsha hamsha ndani ya roho yako. Inakufanya hata uingie kwenye maombi, uombe leo usiku, uombe pia na kesho kwa tukio la Jumapili. Ile message utakayoipata inakupa hamsha hamsha ndani ya roho yako. Inakufanya unapata maandalizi ya kitu fulani. Sana bibi harusi. Bibi harusi akifikia hatua anajua kama wiki ijayo ni harusi yangu, lazima yake afanye nini? Maandalizi ya harusi. Unaona? Ndivyo hivyo sasa. Mungu amekuletea maandalizi ya Jumapili. Na ibada ya Jumapili tusione kama ni ibada ya kawaida. Amina, wanafunzi. Huyu ni Mungu, watumishi wa Baba. Ushakuona wapi imani ya hivi ambayo Mungu anaongea kiasi hiki na anamwanika shetani wazi? Na kwenye Biblia imeandikwa kitabu cha Yohana kwamba malaika wa saba atakapopiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapowekwa wazi.
Ndani ya Biblia. Sema amina tumishi wa Mungu. Siri inakaa ndani ya mwenyewe aliyepewa kitu cha kimungu, anabeba ile siri ya Mungu ndani. Hiyo ndiyo siri ambayo sasa leo tunayaona hapa maono hivi. Mtu anaongea vitu ambavyo mpaka unasema hivi hivi, huyu anaweza akatunga mambo kama haya? Anayatungaje wakati duniani hayamo, kwenye Biblia hayamo? Kama yalikuwa ndani ya Biblia, kusema ameangalizia kwa Yesu, ameangazia kwa Ibrahimu, ameangazia kwa yule, kwenye Biblia hayamo. Yanakuja mambo special from Jerusalem, mazito kiasi kwamba kibinadamu hata akija msomi wa PhD anasema aisee, hapo ni Mungu, sina swali hapa, hapa sina swali. Sema amen, mtumishi wa Baba. Amen. Kwa kuomba mtumishi wa Baba, fungua roho yako ili upokee. Mungu tangu mwanzo alikuwa anasema na watumishi wake, sio kama ameanza kuongea hapa leo, hapana. Kina Isaya alikuwa manabii na kina Isaya alikuwa ni watu kama sisi, lakini Mungu alikuwa anawatokea na wapa ujumbe. Kina Habakuki walikuwa ni manabii, walikuwa wanasema na Mungu. Kina Yeremia walikuwa ni manabii, walikuwa wanasema na Mungu kwa njia ya sauti na njia ya maono, anapewa kitu na Mungu amelala. Kina Yohana, huyu Yohana huyu tena Yohana ndiye aliongea, amesema na Mungu sana. Yohana, kitabu cha Ufunuo chote ni unabii tu wa Yohana. Umeona? Atukuze Yesu. Kina Yohana walikuwa wanasema na Mungu sana. Sasa iweje sisi leo tusiseme na Mungu? Tukawa tunaangalizia tu kwenye Biblia. Kwa nini Mungu asiseme na sisi? Kwani Mungu ni jana, leo na hata milele, si ndio? Kama alisema na kina Isaya, amina. Kama alisema na kina Isaya akawatokea, wakapeleka jumbe kwa watumishi. Isaya alikuwa anatokea na Mungu, anasema na Mungu. Anaambiwa nenda kamwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa maana atakufa wala hatapona. Isaya amelala hivi, anasikia ni sauti kubwa inamwambia, anainuka anamwendea Hezekia. Hezekia hapo anaumwa, yuko hoi, anaambiwa nimeambiwa na Mungu tengeneze mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Tengeneza nyumba yake, ni mwili wake, nyumba ni mwili wake. Kutengeneza ni kuacha dhambi, mambo ambayo aliyafanya ambayo hayapendezi Mungu, ili Mungu ampe uponyaji. Sasa iweje sisi leo Mungu asiseme na sisi? Iweje sisi tu tunaangalia tu kama Isaya alisema na Mungu, sisi kwa nini tusiseme naye? Na sisi ni watumishi wake. Sitaki niongee mengi zaidi na kuomba usikilize ujumbe. Nimekuita hapa ili kusudi usikilize ujumbe. Jumapili uongezewe miaka. Ibada ya Jumapili usiichukulie simple, mtumishi. Usiichukulie simple, mbingu inashuka. Usiione kama ni ibada ya kawaida. Iweke ndani ya roho yako, maana Mungu anatuongezea katika roho. Na yoyote yule ambaye ataendeleza na dhambi hawezi akaongezewa miaka, kwa sababu Mungu Baba atamwongezea miaka aendeleze kumchafua Mungu. Imesema hivyo, hawezi akamwongezea miaka mtu ambaye anaendeleza dhambi. Kwa yule ambaye anajikana dhambi na kuiacha dunia, huyo ndiye anayeongezewa. Kama Mungu hawezi kuongeza mtu miaka ambaye anamchafua Mungu, kwamba kuongezea miaka wakati bado kuongezea miaka ya kuzidi kumchafua Mungu duniani, anakuvuna anakupeleka mbinguni. Kwa na ndio maana kabla hujaongezewa tumekuita hapa ili kusudi tukupe ujumbe huo usikilize. Utakapousikiliza utachukua hatua kabla ya Jumapili. Unaweza kaomba sana leo usiku ukamsifu tena, unatakiwa muombe watumishi wa Mungu.
Usiyeshindwa
Usiyeshindwa na jambo lolote, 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 waonekana wakati wowote, wowote.
jambo lolote, Mungu mwenye nguvu, nani kama wewe, wewe wastahili, waonekana unapokuita milele, wewe unatosha.
Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2019, vile vile ni mlima wa 14 huo huo. Siku ya Jumatano hiyo ilikuwa ni usiku kuanzia saa 2 mpaka saa 4, maombi ya kutakasa kanisa na kuvunja maroho yote mabaya ili watu waweze kupokea miaka siku ya Jumapili. Basi na kila sababu vile vile kumshukuru Mfalme Zumaridi baba yangu kwa kuweza kunionyesha haya tulipokuwa katikati ya maombi. Kwanza kabisa tulianza kwa kuabudu, lakini wakati tunaabudu nilipata neema ya kuona vitu vya dhahabu. Yaani wakati tulipokuwa tunaabudu Niliweza kupata neema ya kuweza kuona wakati tulikuwa tumesimama, vitu vya dhahabu vilikuwa vinatoka juu vinatudondokea na maombi yote. Lakini vitu hivyo vilivyokuwa vinaingia ndani yetu, tulikuwa tunabadilika, tunakuwa viumbe vya ajabu, yani wakubwa sana ambao tumekuna sana. Mfalme Zumaridi akasema kwamba mnapokuwa mnaomba katika roho na kweli, kuna vitu vya thamani ambavyo nakuwa ninaviweka ndani yenu, ambayo inakuwa hazina ya kuwasaidia huko baadaye katika utumishi wenu. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameweza kunionyesha vitu hivyo, baada ya hapo niliweza kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikiweza kuniambia kwamba mimi Mungu, mtu yoyote anapokuwa anatenda kazi yangu mimi Mungu katika roho na kweli na katika haki, ni lazima mtu huyo niweze kumlipa katika haki. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniambia hivyo, vile vile niliweza kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi inaniambia kwamba hebu tazama juu. Lakini baada ya kuwa nimetazama juu katika ulimwengu wa roho, wakati huo tulikuwa tunaendelea kuabudu, niliweza kumuona Mfalme Zumaridi alikuwa akiwa juu sana. Lakini alipokuwa juu alikuwa amekaa katika kiti cha dhahabu, lakini kilikuwa ni kikubwa sana, huku amekunja nne. Lakini alipokuwa amekunja nne, lakini alikuwa na calculator, lakini ile calculator ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa ni ya dhahabu. Lakini ilipokuwa ile ya dhahabu ile calculator, lakini alikuwa anapiga hesabu ya miaka juu ya watu wote ambao wanatakiwa kuongezewa humu kanisani. Basi wakati Mfalme Zumaridi yani alikuwa busy sana, yani kama jinsi watu ndani ya fahamu zao wanapokuwa wanapiga hesabu, yani mtu mwingine labda anakuwa na miaka 40, mwingine anakuwa na miaka 50, anakuwa anatafakari ndani ya roho yake sasa kwamba mimi hapa nina miaka 50, lakini inahitaji Mfalme Zumaridi aweze kuniongezea miaka 50, kwa hiyo inatakiwa iwe miaka 100. Basi nikawa naona Mfalme Zumaridi akawa anapiga hizo hesabu. Mfalme Zumaridi akasema kwamba jinsi unavyoniona napiga hizi hesabu ndizo fahamu za watu zilivyo huko, watu wa kanisani jinsi wanapokuwa wanawaza, ndivyo hivi nimeweza kukuonyesha. Akasema kwamba na ndio maana niliwaambia kwamba watu wote waweze kuomba. Mtu usipoomba mimi niweze kuongezea miaka, siwezi kujua kama unataka au hautaki. Kwa hiyo usipoomba katika roho na kweli siwezi kukupa, kwa sababu hujaniomba mimi Mungu. Lakini wote ambao wameweza kuniomba, ndio maana unaona ninaifanya hii kazi hapa, ninapiga hesabu juu ya miaka yao. Basi Mfalme Zumaridi aliendelea, lakini alikuwa yuko busy sana wakati alipokuwa anapiga mahesabu ya kuweza kutuongezea miaka kwa kutumia calculator ambayo ilikuwa ni ya dhahabu, lakini vile vile ilikuwa ni kubwa sana. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniambia kwamba na ndio ratiba nilionayo mimi Mungu kwa sasa hivi juu ya watumishi wote wa kanisani, niko katika ratiba ya kuangalia nitawaongezea miaka gani ili waweze kuliongoza agano langu na waweze kunitumikia mimi Mungu kupitia miaka ambayo naenda kuongezea kwa siku ya Jumapili. Basi baada ya hapo tulianza kuvuta wachawi na waganga vile vile wanaotumia nguvu za giza. Lakini wakati hapo nilikuwa nasikia sauti ya Mfalme Zumaridi ilikuwa ikisema piga piga. Tuliendelea kuvunja kwa namna ya ajabu, kwani tulikuwa tunavunja mipango yote, kwani shetani alikuwa amepanga mipango mingi sana juu yetu sisi watumishi wa Mfalme Zumaridi kupitia siku ya Jumapili, kwani shetani na yeye hakubali kabisa ili tuweze kupewa miaka, na yeye anakuwa na ushindani, anashindana na Mfalme Zumaridi, lakini anayekuwa mshindi mkuu ni Mfalme Zumaridi. Na ndio maana vita ilikuwa ni kali sana kwa wiki hii, kwa sababu na shetani naye anakuwa anavuta huku na Mfalme Zumaridi anakuwa anavuta, kwa hiyo inakuwa ni vuta nikuvute. Kwa hiyo shetani anakuwa anachukizwa sana na hili jambo ambalo Mfalme Zumaridi anaoenda kulifanya, kwani anajua kabisa kupitia kutupa miaka Mfalme Zumaridi anaenda kutumiliki, anaenda kututoa kwa shetani rasmi siku ya Jumapili. Na ndio maana umeweza kuona vita ni kubwa sana na ni kali sana. Wachawi na waganga wameweza kuchachamaa kabisa, hawataki kabisa, kwani hao ni mawakala wa shetani. Basi baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameendelea kuniambia hivyo, lakini tulipokuwa hivyo tulikuwa tunaungana kwa pamoja, jambo ambalo liliweza kunishangaza. Yaani Mfalme Zumaridi alipokuwa anasema piga, nilikuwa naona wana maombi wote tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Lakini tunapokuwa tunapiga inatoka silaha moja, lakini hiyo silaha inatawanyika kabisa, dunia nzima unakuwa ni moto kabisa. Lakini vile vipande ambavyo shetani alikuwa amepanga kututupia sisi, Mfalme Zumaridi tayari alikuwa katikati ya dunia, katika ulimwengu wa roho, akawa anapokea vile vipande vyote ambavyo shetani alikuwa amepanga kututumia sisi watu wa kanisani. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi akawa anavizuia, anaviteketeza kabisa, na havikufanikiwa tena kuweza kuja kutuingia sisi watoto wa Mfalme Zumaridi. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi nimeendelea kushuhudia hivyo, baada ya hapo niliendelea na maombi ya kutakasa watu wa kanisani. Mfalme Zumaridi tena alikuja mbele yangu akaanza kuniambia kwamba kwani mimi Mungu siku ya Jumapili ninakwenda kufanya kitu kikubwa sana ndani ya kanisa langu kupitia kuwapa miaka. Ninaenda kutimiza uumbaji wangu mimi Mungu juu ya wanadamu. Kwani mimi Mungu nilipomuumba mwanadamu wa kwanza kabisa niliweza kumpatia miaka mingi ya kuishi ili wanadamu waweze kunitumikia.
Basi baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniambia, aliniambia kwamba siku ya Jumapili ni jambo kubwa sana ambalo anaenda kulifanya katikati ya kanisa, kwani Mfalme Zumaridi yeye aliweza kutuumbia miaka mingi ya kuweza kuishi duniani ili tuweze kumtumikia. Lakini sasa shetani aliweza kukatisha uumbaji wa Mfalme Zumaridi juu ya wanadamu kupitia kumtumikia, na ndiyo maana aliweza kumkatisha yule mwanadamu wa kwanza akamfungia maagano. Kupitia yale maagano sasa yakaweza kutuvaa sisi wanadamu wote ili tusiweze kumtumikia Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi akasema kwamba kwani mimi kitu ambacho shetani ameweza kukitumia, na kama shetani ameweza kukatisha kitu chochote kile, lazima mimi Mungu niweze kukitimiza. Na ndio maana mimi Mungu kwa siku ya Jumapili ninaenda kutimiza uumbaji wangu juu ya wanadamu wote, kwani shetani aliweza kukatisha maisha yao na kuwashusha kuzimu ili waendelee kumtumikia yeye. Lakini kusudi langu mimi Mungu kuwaleta wanadamu duniani ni ili wanitumikie mimi Mungu, mwisho wa siku waweze kuilisi mbingu yangu mimi Mungu. Basi Mfalme Zumaridi aliendelea kuniambia kwamba anaenda kutimiza uumbaji wake juu ya wanadamu wote duniani ili tuweze kumtumikia katika roho na kweli kupitia kutuongezea miaka ili tuweze kumwabudu na kusifu. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameendelea kuniambia hivyo, aliendelea kuniambia kwamba watumishi wengi wamekuwa wananiacha mimi Mungu kwa kuishia njiani. Hata mtumishi huyo nikimuinua kiasi gani lazima ataishia njiani, kwani hilo ni agano ambalo shetani alifunga juu ya utumishi kuishia njiani. Ndiyo maana mimi Mungu nimewaambia watu wote kanisani waombe katika roho na kweli kupitia kuongezewa miaka. Basi Mfalme Zumaridi akawa amefunua tena hiyo siri kwamba jinsi watumishi tunapokuwa tunaishia njiani, hata kama Mfalme Zumaridi akikuinua kiasi gani lazima tutakomea njiani. Akasema kwamba ni kupitia lile agano ambalo shetani aliweza kulifunga juu ya wanadamu kuishia njiani, kutukatisha miaka yetu, tukawa tunaenda kumtumikia kule kuzimu, aliweza kukatisha miaka yetu ili tuende tukamtumikie yeye kule. Kwa hiyo na yeye anakuwa hakubali kabisa, hataki Mungu aweze kuabudiwa huku duniani na watumishi waweze kumtumikia. Akasema kwamba ndio maana ukiangalia watumishi wengi ninawainua kwa gharama kubwa na ninakuwa ninawapenda kwa upendo wa juu, lakini ghafla tu yule mtu ananiacha mimi Mungu. Kwani hiyo ni roho ambayo tayari shetani alikuwa amefungia maagano ya watu kuweza kuishia njiani. Akasema kwamba watu wanatakiwa waombe katika roho na kweli, kwani ndani ya kanisa kuna watumishi. Kwa hiyo usipokubali miaka hii kaingia ndani yako, lazima na wewe utaniacha, kwani ni agano ambalo shetani aliweza kulifunga la watu kuweza kuishia njiani. Ndio maana nimeweza kusema kwamba watu wote waombe katika roho na kweli kabisa, ili kusudi langu mimi Mungu liweze kutimia ndani yao, kwani mimi Mungu ninahitaji niabudiwe, ninahitaji nitukuzwe na wanadamu wote kama jinsi nilivyoweza kumuumba yule mwanadamu wa kwanza, ili mimi Mungu niweze kuabudiwa na kutukuzwa. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi aliweza kusema kitu kingine kwamba ambacho kiliweza kunistajabisha sana wakati nilipokuwa katikati ya maombi. Alisema kwamba siku ya Jumapili anaenda kutupatia miaka, na ndio maana amesisitiza sana watu tuombe katika roho na tuweze kukaa rohoni kabisa, ili kusudi lake liweze kutimia ndani yetu. Akasema kwamba siku ya Jumapili, haijalishi wewe una miaka 80, haijalishi wewe una miaka mingapi, hiyo mwachie yeye, usianze kuwazia ndani ya roho yako. Yeye amesabia kuanzia siku ya Jumapili. Hawezi kutumia miaka ambayo shetani alikuwa ameshaitumia. Yeye hatumiagi kitu ambacho ni feki, yeye anatumia kitu original. Kwa hiyo akasema kwamba watumishi wote ataanza kutuhesabia miaka siku ya Jumapili. Yaani kwa hiyo wewe unapoanza kuomba miaka, anza kuomba kama ni 80, anza kuhesabia siku ya Jumapili ndiyo miaka ambayo anaenda kutupa. Kwa hiyo wewe usiweke tena maswali ndani ya roho yako, inatakiwa umwachie yeye aliyekuumba ambaye ni Mfalme Zumaridi. Unatakiwa uombe tu, kama ni 100 omba, kama ni 80 omba, kama ni 50 omba. Usiseme kwamba mimi ni mzee. Na ndio maana akasema kwamba, na ndio maana mwanzoni nilisema kwamba ninaenda kuwafanya kuwa kama watoto wadogo, ninaenda kuwabadilisha kabisa. Vile vile aliendelea kusema kwamba hiyo miaka ambayo naenda kuwapa, mnaenda kuitumikia duniani mpaka mbinguni. Akasema kwamba na hiyo miaka ambayo anaenda kutupa sisi wanadamu siku hiyo, hiyo miaka itatimia kwa mtu ambaye hatatenda dhambi. Mfalme Zumaridi akasema kwamba na ndio maana anawasisitiza kwamba acheni dhambi, kwani mimi Mungu nilikuwa najua na nilikuwa na kusudi kubwa sana, na kusudi langu mimi Mungu kuwapa hiyo miaka na kusema kwamba ninaanza kuhesabia hapo. Ninahitaji wanadamu wote waweze kujua ukuu wangu na waweze kujua uweza wangu mimi Mungu, kwani mimi Mungu Nina uweza mkubwa na nina maajabu makubwa, ninayahitaji wanadamu wote waweze kuyashuhudia, na ndio maana nimeamua kufanya jambo hili ambalo ni jambo kubwa sana ambalo linawashangaza watu dunia nzima, lakini kwa sababu mimi ni Mungu, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Baada ya kuwa Mfalme ZumariDi amesema kwamba anaenda kutupa hiyo miaka, vile vile atakaye miaka hiyo itatimia kwa mtu yule ambaye ataacha kutenda dhambi, ndio hiyo miaka itaenda kuongezeka kwake, lazima itaenda kukaa katika ulimwengu wa roho. Vile vile Mfalme ZumariDi aliendelea kuniambia kwamba ninawaumba kwa upya, hamtazeeka. Mfalme ZumariDi akasema kwamba kwani mimi ninapokuwa nawaambia kwamba hakuna mtu kuzeeka, ninakuwa nina maana, kwani mimi Mungu ninaenda kuwaumba kwa upya, na ndio maana nimesema kwamba nimekuja kutimiza uumbaji wangu mimi Mungu siku ya Jumapili kupitia kuwapa miaka, kwani hapo kuna kitu kikubwa sana ambacho ninaenda kukifanya katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kupanda nguvu yangu ambayo ni kubwa ndani yenu, kwani kipindi cha nyuma mlikuwa mnazeeka na kuonekana wazee kwa sababu mlikuwa mnatumikia nguvu ya shetani, na shetani alikuwa anawafanya kuwa wazee ili aweze kuwafupishia miaka na aweze kuwashusha kuzimu. Lakini mimi Mungu ninaenda kuwekea nguvu yangu, na hiyo nguvu yangu ndio itakayowasaidia duniani mpaka mbinguni, mnaenda kunitumikia mbinguni. Vile vile Mfalme ZumariDi aliendelea kuniambia kwamba kupitia ibada ya Jumapili Mfalme ZumariDi anaenda kutubadilishia mfumo wetu wa maisha. Baada ya kuwa Mfalme ZumariDi ameniambia, niendelea kumshangaa. Mfalme ZumariDi alisema kwamba kwani mfumo wa maisha ambao mlikuwa mkiutumia ulikuwa ni mfumo wa shetani ambao mlikuwa mkiutumia kupitia miaka ambayo mlikuwa mnaitumikia. Akasema kwamba huo ni mfumo wa kishetani ambao mlikuwa mnautumikia, lakini mimi Mungu ninaenda kubadilisha mfumo wa maisha yenu siku ya Jumapili. Na ndio maana nimewasisitiza, ombeni katika roho kabisa, ili hiyo miaka iweze kuingia. Yaani ukifanikiwa kabisa hii miaka ikaingia ndani yako, utakuwa umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana mimi Mungu nawakazania sana muweze kuomba kabisa katika roho na kuacha mabaya yote, ili hii miaka iweze kuingia ndani yenu. Hii miaka ina siri kubwa sana, japokuwa nyie katika mwili mnaweza mkaona ni kawaida, lakini kuna siri kubwa sana. Baada ya kuwa ameniambia hivyo, vile vile aliweza kusema kwamba na tunapoenda kuomba miaka siku ya Jumapili, usitumie jina la zamani, yale ambayo Mfalme ZumariDi ameshatutolea, yale ambayo tulikuwa tumepewa na mababu na mabibi na wazazi. Akasema kwamba tusitumie hayo majina. Unapokuwa unaomba, hata kama uko nyumbani kwako, Mfalme ZumariDi, baba, naomba miaka kadhaa, naomba unisaidie hivi na hivi, tumia jina jipya, kama ni Penina, kama ni Aneti, kama ni Diana, kama ni Isaya, kama ni Amos, ndio hayo uyatumie. Baada ya kuwa Mfalme ZumariDi ameniambia, kwa hiyo inatakiwa tutumie majina mapya ambayo Mfalme ZumariDi ambayo ametupatia, na hayo majina mapya ndio Mfalme ZumariDi ambayo anaenda kuyaandika katika kitabu. Mfalme ZumariDi akasema kwamba mimi waga nawaambia kila ratiba ambayo waga naitoa mbele zenu inakuwa ina maana. Mimi Mungu niliweza kuwapa watu majina, lakini hawakuweza kujua kusudi langu mimi Mungu ni lipi. Sasa kusudi langu mimi Mungu limeenda kutimia kupitia yale majina ambayo nimeweza kuwapa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaomba, aombe kupitia jina jipya, usije ukaomba kupitia lile jina la zamani, kwani hayo nimeshavunja. Ndio yale yaliyokuwa yameandikwa katika kile kitabu cha shetani, na ndio ile miaka ambayo mlikuwa mnaitumikia kupitia yale majina ya zamani. Kwa hiyo unapoomba, omba kupitia jina jipya. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, uombe katika roho na kweli na kudai kabisa ndani ya roho yako, ili Mfalme ZumariDi aweze kutimiza kusudi lake juu yetu sisi watumishi wake na watu wengine. Baada ya kuwa Mfalme ZumariDi ameniambia hivyo, akaendelea kuniambia kwamba kwani hiyo miaka anaenda kuitoa katika ulimwengu wa roho, yani anaenda kutupa katika roho. Baadaye sasa inakuja kudhihirika katika mwili, utaanza kuona mabadiliko wewe mwenyewe, utaanza kuona unabadilika, utaanza kuona hauzeeki, yani utaanza tu kuona, kwa sababu tayari ameshabadilisha hata mfumo wa maisha yetu, na tayari ameshapiga hatua katika ulimwengu wa roho juu yetu kwenda kutenda matendo makuu, kwani Mungu anaelekea huku. Baada ya kuwa Mfalme ZumariDi ameniambia kwamba hayo ni maandalizi yake ya kwenda kutenda matendo makuu, niliweza kuona sasa hii miaka ambayo Mfalme ZumariDi anatupatia inakaa katika mapaji ya nyuso zetu hapa hivi, inakuwa inakaa hapo. Nikaanza kuona kila mtu anapokuwa anapita miaka ile inaonekana katikati ya paji la uso wake, huku ikiwa inang'aa sana. Mfalme ZumariDi akasema kwamba huo ndio uumbaji wangu ambao ninaenda kutimiza siku ya Jumapili juu ya wanadamu wangu na watumishi wangu katika kanisa langu.
Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniambia kwamba kupitia kuwapa miaka iweze kudumu ndani yenu, mnatakiwa muishi miaka mingi, mshuhudie matendo yangu mimi Mungu, mnatakiwa muache dhambi kama jinsi nilivyoweza kueleza hapo. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi aliendelea kututakasa wana maombi wote, watu wote wa kanisani na watu wote ambao wako mbali ambao hawajaweza kufika. Alianza kutakasa nafsi zetu na kuzipandia nguvu yake Mfalme Zumaridi. Akasema kwamba inatakiwa mkae katika hali ya utakatifu, sio kwamba mimi nakupatia miaka yangu mimi Mungu ukatende dhambi. Mfalme Zumaridi aliweza kusisitiza tena kwa namna hiyo. Akasema kwamba sio kwamba mtu umelenga kufanya kitu fulani. Mfalme Zumaridi akasema kwamba kusudi langu mimi Mungu kukamilisha uumbaji kwenu nyie kupitia kuwapa miaka. Sio kwamba unapokuwa unaomba miaka umelenga labda kwenda kufanya uzinzi au umeenda kufanya kitu kibaya chochote kile. Akasema kwamba hapo mimi nitakutoa, yani nitakutoa, utashangaa tu nimeisha kunyofoa, nimekupeleka kama ni mbinguni, kama ni mkono wa kushoto itajulikana, kama ni mkono wa kulia kusifu na kuabudu itajulikana. Akasema kwamba kusudi langu mimi Mungu kuwapa miaka ili mkaitende kazi yangu mimi Mungu kupitia vitu ambavyo nimeweza kuviweka ndani yenu, ili wanadamu waweze kunijua mimi Mungu, kwani nyie ndio ambao mnanijua na kuna vitu vingi sana ambavyo nimeviweka ndani yenu, lakini sio kwamba kwenda kutenda mabaya. Atakayetenda mabaya mimi Mungu nitamuonyesha. Mfalme Zumaridi akawa amesema hivyo. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameendelea kuniambia hivyo, baada ya hapo Mfalme Zumaridi aliendelea kuniambia kwamba kupitia kuongezea miaka, kwani huo ni ufufuo wangu. Mfalme Zumaridi akasema kwamba huo ni ufufuo wangu mimi Mungu, ninaenda kuwafufua wanadamu, kwani mlikuwa mmekufa, yani mlikuwa maiti. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba wanadamu wote mlikuwa ndani ya majeneza kupitia miaka ya shetani mliokuwa mkiitumikia. Ndiyo maana shetani muda wowote alikuwa akimtaka mwanadamu alikuwa akimchukua, kwani nyie mlikuwa hamna utofauti na jinsi akina Kanumba walivyokuwa wamechukuliwa. Mfalme Zumaridi akasema kwamba yani sisi wanadamu duniani tulikuwa hatuna utofauti na jinsi wakina Kanumba walivyokuwa tayari wameishachukuliwa na shetani kwenda kumtumikia kule. Sema tu tofauti wao wenyewe walikuwa wamefichwa, walikuwa hawaonekani, lakini sisi wanadamu wote tulikuwa tu tumeisha kufa. Ndipo sasa alipoweza kunionyesha yale majeneza. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameonyesha, akasema kwamba huo ni mfano wangu tu ambao ndio maana niliweza kuanzia kwa kina Kanumba kuwatengeneza kwa upya. Akaniambia hivyo, akaniambia kwamba na ndio maana kwa kikundi cha kina Stephen Charles Kanumba kuna watu wengine ni wazee kabisa, ni wazee kabisa, lakini nimeweza kuwakomboa na mpaka sasa hivi ukiwaona ni vijana, lakini kupitia ile miaka ambayo waliweza kuchukua, kwa sababu kuna wengine walichukuliwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ningeweza kuwakomboa kwa miaka hii, lakini sasa hivi wangekuwa ni vikongwe sana. Lakini huo ni uumbaji wangu mimi, huo ni mfano ambao niliofanya kupitia wao na nimekuja kuufanya kwenu nyie na wao. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi amemaliza hivyo mpaka mwisho, sikuweza kuona kitu chochote kile. Tukaendelea tu kuweka moto mabarabara yote, sehemu mbalimbali zote. Mfalme Zumaridi aliendelea kuweka moto. Basi na kila sababu vile vile kumshukuru Mfalme Zumaridi hata kuendelea kunionyesha hayo na kuyashuhudia hayo. Watumishi wa Mungu, ni mambo makubwa ambayo Mfalme Zumaridi anatutendea. Sifa na utukufu zimrudie yeye milele yote. Amina.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.